Siku nzuri, na yamkini tusizungumze sana masuala ya ujumla jumla, lakini tutazungumza kuhusu mama. Lakini tukizungumza mama, ndani ya mama kuna pointi pia za wababa. Haleluya! Kila mmoja anacho cha kwake. Bwana sifiwe. Tunao wababa, tunao watoto wetu wa kike, tunao watoto, lakini tunao sisi ni watumishi wa Mungu. Leo unaweza kaenda kuhudumu mahali, ni nini utazungumza? Bwana sifiwe sana. Haleluya. Wamama, haleluya. Natamani leo nione wamama wakishangilia. Haleluya. Bwana sifiwe. Ngoja nikwambie, ndio tunaenda hivyo. Bwana sifiwe. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo, hatutapasoma kwa sababu ni Mwanzo nzima ile sura ya kwanza. Maandiko yanazungumza kuhusu uumbaji. Maandiko yanasema siku ya kwanza Mungu akaumba. Akaumba alichokiumba, akaumba, akatangaza, akatangaza. Baada ya kumaliza akasema ikawa siku ya kwanza. Haleluya. Akaingia siku ya pili. Siku ya pili akaumba kabisa kwa uzuri. Alivyofika muda akaona mambo ya siku ya pili yametosha, akamaliza siku ya pili. Huwa wanamalizia pale, anasema ikawa siku ya pili. Akaenda tena, akaenda siku ya tatu. Akaumba kabisa kila kitu kilichopendeza, akamaliza siku ya tatu. Akaendelea tena, akaenda siku ya nne. Akaumba mambo ya siku ya nne akayamaliza. Akaenda na siku ya tano akamaliza. Alipofika siku ya sita akamaliza uumbaji wake, na maandiko yanasema akaona kila alichokiumba ni chema. Haleluya. Akaona kila alichokiumba ni chema. Manake Mungu hakukosea. Anasema wakakana, manake wakati wanaumba walikuwa na Utatu Mtakatifu. Wakaona kabisa imetosha. Wameshamaliza. Maandiko yanasema tumuumbe mtu kwa pumzi ya hao, tumpulizie pumzi ya uhai. Kwa wakamaliza na kumuumba mtu, wakamaliza siku ya sita. Maandiko yanasema akastarehe siku ya ngapi? Ya saba. Haleluya. Kumbuka wakati anastarehe anazungumza kabisa, anasema kila kitu alichokiumba ni chema. Kwa hiyo akaona kazi ya uumbaji imefanya nini? Imeisha. Wakarudi mbinguni, wakaketi na Utatu Mtakatifu. Yamkini liliitwa baraza la mbinguni. Wakaulizana, hivi tufanye tathmini ya uumbaji, tuone kuna nini tumefanya. Unajua hakuna kazi isiyokuwa na tathmini. Tuone, tufanye tathmini, nini kimefanyika. Wanakaa wanaangalia, hapana, kuna kitu hakiko sawa. Tumeshasema hili jambo, kila kitu ni chema, lakini kuna kitu kimepungua, kuna kitu hakiko sawa, kuna mtu bado hatujamweka pale, kuna jambo halijakaa sawa, ni mpaka tuumbe mtu, na huyo mtu si mwingine ni mwanamke. Wakasema haiwezekani, mbingu haiwezi kukamilika, dunia haiwezi kukamilika bila mwanamke. Uumbaji wa mwanamke ukaendelea wakati tayari Mungu alikuwa ameshafunga ukurasa wa uumbaji. Haleluya. Uumbaji wa mwanamke uliendelea baada ya kuwa ukurasa wa uumbaji umefungwa. Niko hapa kukwambia mwanamke, sisi ni wazo la Mungu. Ni wetu ambao mbingu zilikaa zikasema tutengeneze kitu, tutengeneze kitu ambacho kwa hicho tutafunga ukurasa. Na ndio maana kila mwanamke mahali alipo ni last born. Hey, naomba tuwashangilie ma last born. Kila mwanamke mahali alipo ni last born wa Mungu. Usione mwanamke anadeka ukasema huyu mwanamke naye anadeka deka. Ni kwa sababu asili yetu sisi ni malast born. Unajua kuna wakati wa baba anaweza kuwa wanakwazika. Huyu mwanamke wangu anadeka. Huyu ana mimba anadeka. My dear, hakuna last born asiyedeka. Mtoto yoyote wa mwisho ni lazima adeke, na hasa akijua yeye ni wa mwisho. Kwa hiyo na mwanamke yote mahali ulipo una halali ya kudeka, kwa sababu Mungu wewe anakuhesabu kama last born. Wakati wengine wanakuona mkubwa mwenzao, Mungu anakuona mtoto mdogo kwake. Haleluya. Wakati ambapo wengine wanakuona wewe ni mkubwa, Mungu anakaona ni katoto kangu ka mwisho. Akiangalia dunia anasema jamani, kaheleni kangu. Hanitamki kama anavyoniitaga Helena. Yeye anatamka, kaone kaheleni kangu, katoto kangu ka mwisho. Ona kanachofanya. Ona leo kanalia. Ona leo kanavyolia, mwanaume haonekani. Ni kwa sababu ni katoto ka mwisho. Na ndio maana machozi ya mwanamke yako karibu kuliko ya mwanaume. Ni kwa sababu sisi ni watoto wa Mwisho, lakini mimi ndio wa mwisho kabla yako. Yaani kabla mwanangu wa mwisho hajawa wa mwisho, mimi nishakuwa wa mwisho. Haleluya. Ndio maana maandiko anasema wanaume ishini na wake kwa akili ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Unajua ni kwa nini? Mungu hapendi kuona lasiboni wake ananung'unika kwa ajili yako. Mungu hapendi kuona lasiboni wake analia kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu yuko radhi kuzuia maombi yako kwa sababu umemkwaza lasiboni. Hehe, mwanamke ni lasiboni. Ni lazima wanaume muanze kuishi na sisi kwa akili ili mambo yaende sawa sawa. Haleluya. Ndio maana anasema kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Yaani maana yake wewe unanikwaza mimi, kumbe umeugusa moyo wa baba. Ananiumizia katoto. Yaani mimi unaniona ni mtu mzima, afu Mungu anasema wameniumizia katoto. Haleluya. Yaani unaniona mtu mzima, lakini Mungu anasema kwa nini wananilizia Helen wangu? Kwa nini wananilizia Stella wangu? Haleluya. Ni kwa sababu sisi ni malasiboni. Na ndio maana mwanamke akijiamini, akigusa mahali kila kitu kinaenda, kwa sababu yeye ndani yake amezibeba baraka. Haleluya. Ni kwa sababu ndani ya mwanamke kuna neema ya tofauti. Leo nataka nizungumze na mwanamke, mambo ya kukata tamaa hayapo. Haleluya. Sisi ni watu tuliopendelewa na mbingu. Wewe fikiria, uumbaji umeisha. Mwanamke akuumba sura ya kwanza. Mwanamke anakuja kuonekana sura ya pili. Haleluya. Na ile sura ya kwanza Mungu ameshafunga kurasa, anasema kile alichokiumba ni chema, tena kinapendeza. Lakini wakaangalia wakasema hapana, dunia bila mwanamke haiwezi kwenda. Mbingu zikasema dunia bila mwanamke haiwezekani. Wakaangalia kanisa, kama hata kuwepo mwanamke hilo halitakuwa kanisa. Wakaangalia nyumba bila kuwepo mwanamke haitakuwa nyumba. Ni lazima patikane mtu walau wa kuongea sauti ndogo, wajue kwamba humu ndani kuna watu wawili tofauti. Haleluya. Haleluya. Ngoja leo tuzungumze mambo machache kuhusu mwanamke. Jambo la kwanza, nguvu iliyomo ndani ya mwanamke. Chukua notebook kabisa, andika, maana tunaingia darasani. Japo leo nimwambia Mungu anipe na neema ya uinjilisti. Haleluya. Nguvu iliyomo ndani ya mwanamke. Jambo la kwanza, mwanamke ni mkamilishaji wa maono. Mwanamke ni mkamilishaji wa maono. Katika familia, iwe katika kanisa, kazi ya baba huwa ni kuonyesha njia. Ndio maana hapa lazima tuseme na sisi wanawake pia kwa ukali tuambizane. Inapofika wakati mko ndani wewe na baba, halafu wewe ukataka uonyeshe njia, ndio yale tunasema mwanamume anaanza kusema unataka kunipanda kichwani. Si ndio wababa, si mnasemaga eh? Wababa mnisapoti basi, si mnasemaga kwamba huyu anataka kunipanda? Ni kwa sababu gani? Kazi ya mwanamume kwenye familia ni kuonyesha njia. Ni nini kifanyike? Tuna lengo hili, tufanye nini? Ni nini cha kufanya? Lakini kazi ya mama ni kuhakikisha anasafisha ile njia. Kazi ya mama ni kuhakikisha kwamba ile njia ambayo baba ameielekeza, mwanamke anaitengenezea namna ya kufika kule. Tumesema tuna hili, labda tuna ujenzi, tukae chini, haya tunafanyaje? Mwanamke ndiye uonyeshe kwamba ili tuweze kufanikisha tutajibana, tukawa tunakula kuku mara moja, tutakula mara moja kwa mwezi, tukawa tunakula mara moja kwa wiki, tutaenda mara moja kwa mwezi. Ni kwa sababu kazi ya mama ni kukamilisha maono. Na ukiona mama ndani ya familia na ndani ya kanisa haushiriki kukamilisha maono, bado hujawa mama kamili. Haleluya. Uko kanisani yanatangazwa maono, tunataka tufanye hili, tunataka tuweke msingi. Mama kazi yake ni kuyatamia yale maono na kuhakikisha ya kwamba kwa vyovyote vile anavyoweza anayakamilisha nini? Maono. Twende pamoja kwenye kitabu hiki. Fungua Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza. Haleluya. Haleluya.
Wafalme wa Kwanza ile sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 5. Tutakuwa tunarukaruka vipengele kwa sababu ni pakubwa, halafu mengine tutakuwa tunakueleza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 6, halafu nitaenda mstari wa 8, nitaenda 11, nitakuwa nakueleza ni wapi tupo. Wafalme wa Kwanza ile sura ya kwanza, tanzia mstari wa 5. Neno la Mungu inasema, ndipo Adonia mwana wa Hagiti akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa ni mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu. Twende mstari wa 11. Ndipo Nathani akamwambia Batsheba mamaye Suleimani akasema, je, hukusikia kuwa Adonia mwana wa Hagiti anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Suleimani. Enenda uingie ndani kwa mfalme, ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika Suleimani mwana wako atamiliki badala yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kunena na mfalme, mimi nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Basi Batsheba akaingia ndani kwa mfalme ndani ya chumba chake, naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Batsheba akainama akamsujudia mfalme, naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Akamwambia, bwana wangu, uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Suleimani mwanao atamiliki badala yangu, yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonia anamiliki, na wewe bwana wangu mfalme, huna habari. Twende huku mbele, twende huu mstari wa 21. Anasema, e mfalme, twende mstari wa 20. E mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakuelekea wewe, kwamba uwaambie ni nani atakayeketi katika kiti chako cha enzi badala yako, e mfalme bwana wangu. Ama sivyo itakuwa bwana wangu mfalme atakapolala na baba yake, mimi na mwanangu Suleimani tutahesabiwa kuwa wahalifu. Haleluya. Nisikilize sasa, kuna mengine sikuyasoma ila nitakueleza. Maandiko yanazungumza kwa habari ya ufalme wa Suleimani. Hakuna jambo rahisi katika maisha yoyote. Hakuna mafanikio mepesi katika maisha ya Mkristo. Hakuna mafanikio bila kung'ang'ana. Hakuna mafanikio bila kuwa na hekima. Maandiko yanazungumza mwanamke Batsheba alikuwa ni mke wa Daudi na ndiye aliyemzaa Suleimani. Na Suleimani alikuwa ni mtoto mdogo kwa Daudi, alikuwa ni mtoto mdogo kwa Daudi. Lakini akawepo kaka zake. Kaka mkubwa alikuwa ni Absalomu, lakini akafuata Adonia. Maana maandiko yanasema alizaliwa badala ya Absalomu. Manake Adonia ni mtoto wa pili. Na ndani ya kukua, ndani ya kusogea, Daudi ameshaona anayeweza kuwa mfalme ni Suleiman ambaye ni mtoto wa Batsheba. Mwanamke yule alikuwa ni mwanamke mwenye akili. Imefika wakati wa ambao Daudi anakaribia kufa. Maandiko amesema alikuwa amelala na macho yake yamepofuka na wala haoni. Kwa hiyo hana taarifa nini kinaendelea. Lakini huku nyuma mwanae Adonia anajitangaza kuwa mfalme. Anapita, maandiko anasema alitangaza mbiu, akafanya mapinduzi kama tunayoyasikia sasa hivi kwenye vyombo vya habari, kila nchi kuna mapinduzi. Anaingia kufanya mapinduzi, anaambiwa mwanao Adonia amejitwalia ufalme, amejichukulia ufalme. Manake Daudi hana habari, lakini anataka kuwa mfalme. Mtumishi wa Mungu Batsheba analetewa taarifa, anasikia Adonia anajitangaza. Jambo analolifanya Batsheba, anasema hapa sihitaji kwenda kusikia rafiki yangu ananiambia nini, hapa sihitaji ushauri wa rafiki. Akasema hapa ninamfuata Nathani nabii. Haleluya! Ngoja kwanza nizungumze hapo. Tunazungumza mama ni mkamilishaji wa maono ya watoto, mama ni mkamilishaji wa maono ya baba, mama ni mkamilishaji wa maono ya familia. Mama anayo siri, anajua ya kwamba Suleiman Ongea. Mwambie kuna siri zingine ni za kwako. Mbona humwambii? Mwambie kuna siri zingine ni za kwako. Anayejua habari hizo ni Betisheba pamoja na Nathani nabii pamoja na Daudi mwenyewe. Ndiye anayejua kwamba mwanaye Suleimani atakuwa mfalme. Kitu Batisheba anaenda kutafuta ushauri kwa nabii. Unajua kuna wakati hawa tunaoenda kuwashaurisha hao ndio wanatudanganya. Ingekuwa ni mimi na wewe kwa enzi zetu, tungeenda kwa rafiki yangu, ungempigia simu kamwambia, shosti, una kifua, uko wapi kwanza, njoo hapa chapu, kuna jambo linahitaji ushauri. Lakini Batisheba anainuka, ananyanyua mguu, anasema hili jambo sina mahali pengine pa kulipeleka zaidi ya kwa Nathani nabii, nikasikie Bwana atasema nini. Kwenye mlima huu yuko baba wa miali ya moto, anatangaza siku za kukutana. Wewe unabana na jambo, unasema ngoja niende kwa fulani, nikwambie fulani hana majibu, majibu yako mahali hapa. Haleluya. Nathani anamwambia nenda kwa mfalme. Anamwambia Betisheba, hili jambo ni lazima urudi kule ulikoahidiwa. Hili jambo hakuna mahali pengine utarudi kudai. Rudi kwa yule aliyekuahidi, rudi kwa yule aliyekudai, yule aliyekuahidi ndio mdai. Nenda kamwambia mfalme, uliniambia mimi mwanangu atakuwa mfalme, inakuwaje Adonia anajitangaza? Haleluya. Anamwambia nenda kule kwenye shina, nenda kwa yule aliyekuahidi. Nikwambie kuna mambo hayawezi kufanikiwa kwa sababu ya ushauri. Kuna mambo yawezekani ni baba, wewe umezoea tu kila mtu unamwambia jambo lako. Unakaa unamtangazia kila mtu maono yako. Wengine ndio wale wale, wengine kumbe unaoeleza ndio wachawi, lakini hawako hapa. Haleluya. Haleluya. Batisheba kwa sababu ya hekima akasema hapa siendi kupigana mwenyewe. Hii vita sio ya mwilini. Hapa siendi kumwambia Suleimani na wewe vaa nguo twende tukaone ni nani atakuwa na wafuasi wengi. Angekuwa ni mwanamke wa leo angesema na mimi navaa kijola, namweka mwanangu ajitangaze Adonia na mimi Suleimani nimtangaze. Lakini Batisheba anasema mwanamke wa Kiebrania hayuko hivyo. Mwanamke wa Kiebrania huwa anarudi magotini, huwa anashuka, anarudi pale pale, anarudi kuuliza hili jambo nilifanye namna gani? Haleluya. Anarudi kwa mfalme aliyemwahidi. Na Mungu ndiye anayekuahidi. Haleluya. Mambo yanaharibika. Unaona kabisa mbona ni kama ndoa inaharibika. Oh, mbona kama kuna mtu ameingilia kati? Mbona kama baba ameanza kuwa na mchepuko? Kitu cha kufanya mwanamke, unarudi unamwambia kumbuka mfalme, kumbuka baba, wewe ulisema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mbona ndoa yangu sasa haiheshimiwi? Hili jambo linakaa namna gani? Haleluya. Ni watoto wanafeli. Unarudi unamwambia baba, kumbuka uliniahidi wanangu watakuwa kichwa wala sio mkia. Mbona naona mambo ni kama yanaenda ndivyo sivyo? Haleluya. Mbona kama kuna watu wanajitangaza badala yangu? Mbona kuna watu wananitangulia? Umesema biashara zetu, kwa nini biashara yangu inaharibika? Unarudi unamwambia baba, wewe umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Mbona sioni kazi ya mikono yangu ikibarikiwa? Mbona ni kama naona biashara zangu zinaenda ndivyo sivyo? Haleluya. Betisheba anarudi anamwambia hapana, mimi mwanangu atakuwa mfalme. Madam ninajua aliyeahidi sio muongo, mwanangu atakuwa mfalme. Batisheba anarudi kwa mfalme. Mfalme anamwambia, ngoja tupasome pale ili uelewe kitu mfalme alimwambia. Anamwambia hivi, mstari wa 33. Anasema, naye mfalme akawaambia, toeni pamoja nanyi watumishi wa bwana wenu, mkampandishe Suleimani mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkamteremshe mpaka Gihoni. Kisha Sadoki na kuhani na Nathani nabii na wamtie mafuta huko awe mfalme juu ya Israeli. Kapigeni panda mkaseme, mfalme Suleimani na aishi. Haleluya, haleluya. Mwanamke Betisheba anasema katika hili sihitaji Nikwambie kitu, mfalme hakutuma watu kumaliza Adonia. Unajua shida ni kwamba wanawake wengi tunajipiganiaga. Haleluya. Ingekuwa ni mimi wala wewe leo, tungeenda kukodi matarumbeta, tungeenda kukana na marafiki tukaitana, hebu njoo tuambizane hili tulifanyeje, tumwambieje huyu mama yake Adonia? Maana sipati picha mama yake Adonia alikuwa amevaa. Yamkini siku ile alikaa kabisa akaweka na sherehe, mwanangu leo ni mfalme, si ndio eh? Hatungekuwa ni wewe, si ungesema mwanangu ameshajitangaza ameshinda, si ndio eh? Lakini kilichotokea, mfalme anaambiwa, anasema hili lisiwape shida, chukua nabii. Akamwambia nyuma ya huyu watakuwepo manabii. Haijalishi yeye kwake kuna makampani, kuna wale machawa wake, watu wanasema kuna marafiki zake. Hapa hatuhitaji marafiki. Nyuma ya Sulemani mtangulize Nathani nabii, mtangulize na fulani, wakamtia mafuta. Wakishamtia mafuta, mpandishe juu ya nyumbu wangu mwenyewe, halafu mkipita mseme Mfalme Suleiman na aishi milele. Haleluya. Kwa nini taarifa za shetani zinakuogopesha? Ni binti umechumbiwa, unasikia oh, mume wangu mchumba wangu amechukua mwingine. My dear, masaa ya kuanza kupigania wachumba hayapo. Madam mchumba ulimwomba kwa Mungu, rudi mahali hapa. Mwambie Mungu huyu ni wa kwangu. Ni kwa nini wanamchukua? Masuala ya kutumiana message hayo ni ya watu wasiokuwa wanawake wa Kiebrania. Haleluya. Mabinti wa Kiebrania, jambo lolote lile wanalirudisha kwa nabii. Wanawake wanaojitambua, jambo lolote lile linarudisha kwa watumishi wa Mungu. Halafu mtumishi anachomwambia, anamwambia nenda kwa mfalme kamwambie. Anakwambia, anakupa nini cha kufanya na Mungu wako. Anakupa mistari ya kusimamia. Anakwambia katika hili fanya 1, 2, 3. Haleluya. Haleluya. Wamama haleluya. Wamama haleluya. Yule mama hakusema ngoja nijitangaze, ngoja na mimi mwanangu atangazwe. Mwanamke yule anasema hapana, mimi wa kwangu atafuata mstari. Ngoja nikwambie, tukisema mwanamke ni mkamilishaji wa maono, tunazungumzia alichokitafuta shetani. Hakuwa anatafuta chochote, alikuwa anatafuta ule ufalme, ile neema iliyoko juu ya Suleiman. Na maandiko yanasema kwa habari za Suleiman, alikuwa ni mfalme tajiri, lakini na mwenye hekima. Kwa shetani alichokuwa amekiona ni ule ufalme uliokuwa juu ya Suleiman. Haleluya. Alikuwa ameona ile neema iliyoko juu ya Suleiman. Anajiuliza kwa nini hii neema haipati. Haleluya. Kitu ambacho kinafanyika, shetani anakufanyia overtaking. Anakutangulia, anakuovertake. Na wewe kwa sababu akili zako unaona tu 1 jumlisha 1 ni 2, wakati mahesabu ya kiroho 1 jumlisha 1 inaweza kuwa 4. Unasema ngoja tu ninyoke. Sikiliza, mahesabu ya mwanadamu ni tofauti na mahesabu ya Mungu. Mungu anachofanya ni tofauti na akili zao. Haleluya. Ukisoma habari za Daniel, maombi anasema kwa habari za Daniel. Daniel alikuwa kwenye maombi ya siku 21, lakini maneno yanasema tangu siku ya kwanza Daniel alipotia nia kumtafuta, maombi ya Daniel yalijibiwa. Lakini maandiko yanasema yule wakaja mfalme wa Uajemi kumpinga. Walichokuwa wanapinga sio nini, walichokuwa wanapinga ni kumpokonya yale majibu aliyokuwa anatumiwa Daniel. Lakini tunabaki tunasema oh, wale wamefanikiwa wanaenda kwa waganga, wanaenda wapi? Ni kwa sababu ya uvivu wetu. Haleluya. Uvivu wa baba kuomba, uvivu wa mama kuomba, uvivu wa kumtafuta Mungu. Daniel alipoketi akasema, malaika anamwambia majibu yako nilipewa tangu siku ya kwanza, lakini siku zote nilikuwa nikipingwa. Nikwambie, tusione wakati mwingine mtu anaenda kwa mganga, huwa anasema, unaweza kuona mtu anaenda kwa mganga anatafuta mtoto na anampata. Yule mtoto hakuwa wa kwake. Yule mtoto ni kwa sababu alikuwa ni wa muombaji mmoja aliyezembea kuomba. Haleluya. Mtu anaenda kwa mganga anapewa ndoa. Tunawaona wanasherehekea, mnabaki mnajiuliza imekuwaje? Ni kwa sababu kuna mwombaji mmoja alikuwa anaomba mme na mme akatolewa kutoka mbinguni, lakini wakati amefika kwa mkuu wa anga, mkuu wa anga akampokonya yule baba, anaenda kwingine. Mnabaki unasema mbona mimi nasubiri? Ni kwa sababu kila wakati majibu yako yakija hayakukuti kwenye location sahihi. Haleluya. Majibu Haraka. Una haraka. Mwambie jirani punguza haraka. Mwambie jirani punguza haraka. Mwambie tunatuliaga. Mwambie tunatumia akili. Mwambie tutumie akili. Haleluya. Mwanamke anayekamilisha maono ya familia ni lazima aseme mwanangu hawezi kuwa hivi. Hatuendi kupingana huko kwa juu kwa juu. Tunarudi magotini. Tunarudi kwa mfalme. Tunamwambia mfalme ulisema. Kumbuka. Bathsheba anaenda na inama kifudifudi. Anamwambia mfalme kumbuka ulisema. Anamwambia mfalme kumbuka ulizungumza ya kwamba wanangu watakuwa hivi, ya kwamba kazi yangu itakuwa hivi. Mbona mambo yanakuwa tofauti na ulivyozungumza? Haleluya. Chochote kinachokuwa tofauti ni lazima tukipeleke kwenye magoti. Haleluya. Lakini jambo la pili, mwanamke ni nani? Mwanamke ni mlinzi. Andika jambo la pili hilo. Mwanamke ni mlinzi. Ulinzi tunaozungumza leo sio ule ulinzi wa siku hizi tumeufanya watu wana track simu. Yaani unaenda watu wanakuunganisha simu. Punga mkono. Wamama nipungie mkono. Haleluya. Sio ule umeketi mahali unasema ngoja nimfuatilie alipita hapa. Alipita hapa. Yaani unajipa kazi ya kufuatilia mguu kwa mguu. Haleluya. Siku hizi kwenye mitandao kuna namna watu wanaunganisha simu. Simeshasikia eh? Yaani message zote, sijui simu zote, sijui kila kitu. Yaani kikienda kule kinaanzia kwako, sijui mimi sijai kujua. Ila sijui kama kinaanzia kwako alafu kinaenda kule, lakini kuna namna. Haleluya. Tukizungumza mwanamke ni mlinzi, hatuzungumzi hivyo. Bwana asifiwe. Fungua Yeremia. Fungua kitabu cha Yeremia sura 31. Yeremia 31 mstari wa 21 mpaka 22. Yeremia 31 mstari wa 21 mpaka wa 22. Yeremia 31 mstari wa 21 mpaka 22. Neno la Mungu linasema, jiwekee alama za njia, jifanyieni miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu. Njia ile ile uliyoiendea, rudi tena. E Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Haleluya. Nataka nizungumze pale juu maneno yaliyoanzia. Ameanza kwa kusema irudieni njia ile kuu, ile njia ambayo Mungu alielekeza tangu mwanzo, ile njia ambayo tangu Mungu anamuumba mwanamke akasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Hiyo ndiyo njia kuu, na anamwambia rudi kwenye njia kuu, na anasema utatangatanga hata lini, e binti mwenye kuasi? Anachozungumza tunachomaanisha ni nini? Ni lini tutatangatanga kwenye maisha ya kila siku ya kukimbizana na namna mambo yalivyo? Uko kanisani lakini huna imani na mume wako. Haleluya. Uko kanisani huna imani na watoto wako. Uko kanisani huna imani na binti yako. Masaa yote uko wapi? Nasikia umepita hapa. Nasikia uko unaongea na fulani. Nasikia baada ya ibada uliongea na fulani. Ulisimama dakika 10 ukaongea na fulani. Haleluya. Ila hapa hayapo eti. Haleluya. Mbona fulani mnakuwa mnawasiliana? Mbona imekuwa hivi? Anamwambia rudi kwenye njia. Utatangatanga mpaka lini, e binti mwenye kuasi? Anasema Mungu ameumba jambo jipya. Mwanamke atamlinda mwanaume. Na tukizungumzia ulinzi, sio ule sasa huo. Tunazungumzia mwanamke. Kazi ya mwanamke ni kuhakikisha kwamba anaingilia kati kuhakikisha kila kitu kwenye malango yake kiko salama. Anasimama kuhakikisha hakuna uovu unaingia kwa watoto, hakuna uovu unaingia kwenye kazi ya mume wako, hakuna uovu unaingia kwenye huduma yako, hakuna kitu kinaingilia kati kwenye biashara, chochote kinakuwa sawa sawa. Bwana sifiwe. Fungua kwenye kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura 25. Samueli wa kwanza 25.
Samueli wa kwanza sura 25. Tutasoma kwa kurukaruka maeneo. Samueli wa kwanza 25, tutasoma mstari wa 3, halafu tutaruka tunaenda 13 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali huyo mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbali ya Karmeli. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake. Twende mstari nitakuwa kwambia. Twende mstari wa 12. Basi vijana wake Daudi wakamgeuka, wakaenda zao, wakarudi, nao wakaja kumwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Naye wakapanda nyuma yake Daudi, wapata watu 400, na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari ya Abigaili mkewe Nabali kusema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani ili waje kumsalimu Bwana. Twende mstari wa 23. Ndipo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka, akashuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyo mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu wanao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Haleluya. Mengine nitakueleza wakati nazungumza. Tunasema mwanamke ni mlinzi. Haleluya. Ni habari zinazozungumza habari za Nabali pamoja na Abigaili. Ngoja nishuke chini ili tuelewane vizuri. Nabali alikuwa ni mwanaume, maandiko yanasema alikuwa ni mwanaume muovu, asiye na adabu, mwenye kiburi, ambaye kila mmoja alikuwa anafahamu namna alivyo. Lakini akawa na mke Abigaili. Daudi aliwatendea mema wafanyakazi wa Nabali. Lakini ikafika wakati na Daudi naye anawatuma wafanyakazi wake waende kwa Nabali. Daudi anategemea watatenda yale yale mema. Maandiko yanasema wakawafukuza. Wakati wamewafukuza, maandiko yanaeleza Daudi akachukua watu 400. Hebu fikiria watu 400 waenda kuvamia familia moja. Hivi lilikuwa jambo la heri? Lilikuwa jambo la heri? Watu 400 wanaenda kuvamia familia moja. Wanaenda kuvamia familia ile ya Abigaili. Manake walitaka kuhakikisha kwamba hakuna kitu kitabaki. Walikuwa wanaenda kuangamiza familia yote ya Nabali, hakuna ambaye angesalia. Abigaili anasikia, anasema katika hili sinyamaze. Ana maandiko anasema akachukua mkononi mwake sadaka, akabeba sadaka, akatangulia kati, akasema ninaenda, acha nimfuate mfalme nizungumze naye, yamkini kuna kitu kitatokea. Sikiliza nikwambie, haijalishi mwanamume wako ni wa namna gani, haijalishi mume wako anakukosea, haijalishi mwanamume wako anakufanyia asiyofaa, haijalishi halipi ada, haijalishi hasomeshi, hakununulii chakula. Sikiliza, mwanaume wako vyovyote alivyo anatakiwa Haleluya. Unajua sadaka inatakiwa itoke kwenye uvungu wa moyo wako, eh? Hivi ukimwomba mtu sadaka, na baba Ebe naomba 10,000 ya sadaka, ya sadaka gani? Utaanza kumwambia na kutolea wewe sadaka. Hivi unaweza kumwambia hii ni sadaka kwa ajili yako? Unaweza kumwambia, lakini ile ya kwako utaichukua. Halafu unaendelea unasema, Baba, hii sadaka ninamtolea huyu baba, kazini kwake awe salama, wafanyakazi wake wamheshimu, kazini kwake mpe kibali, biashara yake ipe kibali, kila atakapopita wakamwite heri. Haleluya. Mambo sijui ni mtu mbaya hivi, kuna mtu mbaya kuliko Nabali? Muulize jirani, mume wako ni mbaya kuliko Nabali, ambaye hata wafanyakazi wake walikuwa wanamjua kwamba ni mbaya, kwa sababu wamemletea habari, wanamwambia naangalia mume wako namna alivyo, aliwatukana na akawafanyia vibaya. Mwambie jirani, mume wangu hajafika kama Nabali. Mwambie kabisa hajafika. Kwa sababu hiyo nitamwombea, kwa sababu hiyo nitalia kwa ajili yake, kwa sababu hiyo nitatoa sadaka kwa ajili yake. Kazi ya mama ni kuwa mlinzi. Maandiko anasema kwenye Wafalme ile ya kwanza, anasema wanawake wawili walikuwa wamekaa nyumba moja, wakabeba mimba. Wakati wamezaa watoto, maandiko anasema wakaenda mmoja mtoto wake akafa akiwa alimlalia. Wakati wanaenda kwa mfalme, yule mama anajieleza, anamwambia mfalme, na huyu mama alilalia mwanae, alilalia mwanae na akanibadilishia wa kwangu wakati mimi nimelala. Haleluya. Mambo huwa hayabadiliki tukiwa macho. Wanawake tunalala mno. Ndio maana leo watoto wetu hatushangai wanakuwa mashoga. Hatushangai watoto wetu ni walawiti. Watoto wetu ndoa zinachanganyikiwa. Ni kwa sababu adui anawinda hatima. Lakini wanawake tulio macho hatubadilishiwi watoto. Haleluya. Wakati naomba Mungu akupe flame eneo la stendi, unaweza ukakesha, ukafunga masaa 48 na wala njaa usione. Lakini ukishaipata ile flame, njaa yake ukifunga masaa 12, ukikutana na watu watakuwa wanakuambia, bibi mpendwa, nimefunga bwana. Haleluya. Utakuwa tunawaambia jamani, nyie hamuoni namna gani mambo nimefunga. Lakini enzi zile unamtafuta Mungu, hakuna aliyekuwa anajua unafunga na ulikuwa unafunga, lakini kwa sasa tunalala. Tunatoka kwenye maeneo yetu. Hatuombi. Kanisa haliombi, wababa hawaombi. Mambo yanabadilika mpaka adui anaingia kwenye mipaka yetu. Adui anaingia kujitawala. Lakini wakikutana na mwanamke Abigaili, adui anaishia pale pale mbali. Haleluya. Hata hajafika mwanamke anamuwahi. Tunaposema ulinzi, manake mwanamke anaiona hatari kabla haijafika. Haleluya. Yaani ukiona mwanamke unalala hata huotaji, huoni, yani wala huonyeshi maono kuhusu familia yako, itakuwa bado sana. Mwambie jirani, kama huona maono bado sana. Yaani kama unalala huoni hatari yoyote, unashangaa tu watoto wameugua ghafla, unashangaa watoto wamefeli, unashangaa kazi imeisha, yaani hata ukuotaga chochote. Unajua kuna viwango vya kuzungumza na Mungu, si ndio? Mungu anaweza kuzungumza wewe kwa sauti kwa sababu ya namna ya ratiba zetu. Baba na Mungu anaweza kuzungumza na baba wa Miale ya Moto kwa sauti kabisa. Lakini mwenzangu na mimi Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa maono, si ndio? Hata ukiona hata huoti, anza kujitathmini kwa upya. Lakini leo tunavikwa uweza mahali hapa. Leo tunavikwa uweza na Baba wa Miale ya Moto. Yuko mahali hapa, anawavika uweza wanawake tuwe wa walinzi. Anatuvika uweza tuweze kusimama kwenye zamu zetu. Uovu usiingie. Ukisoma Mathayo anasema adui walipolala ndipo adui alipokuja kupanda magugu. Haleluya. Magugu yanapandwa tunapojisahau wa mama. Leo ni kama nazungumza na wamama sana. Bwana sifiwe. Na ndio maana nazungumza kiualimu, wamama tubadilike. Tusimame katika zamu. Yale mambo yanayotokea mara leo hivi kesho hivi.